Wajua, sikupenda kwake, familia watu usahau. Wakati wa mume ulifika. Kwa hivyo huyu mwanamke bado ana ule uhuru wake, kwa sababu bado alivyo mume wake alivyoondoka, bado alikuwa katika ndoa, kwa sababu hakuna talaka yoyote iliyopita. Ni wakati tu wa mume ulifika. Kwa hivyo lazima familia zijue bado huyu mwanamke ana nafasi yake kwa hiyo boma na nafasi ya kutunzwa kama vile alivyokuwa kama mke, na wazidishe mapenzi zaidi, kwa sababu ana kidonda moyoni. Lakini utapata familia nyingi, wakati mume akifa, wanaanza mashemeji, wanaanza mawifi kwanza, au ndio viparamoto kabisa, wanaanza kumwambia uendi kwenyu, unakalisha nini hapa na mume wako alikwenda. Sivyo, angalieni yote aliyofanya wakati akiwa na kaka yenu, angalieni yote aliyofanya akizaa, akiwazalia watoto amewaachia familia ile itakuwa na pengo kwa kumkumbuka ndugu zenyu sana, ama ndugu yako ama mtoto wako aliyokwenda mbele za haki. Kwa hivyo ni nafasi wao wampe sauti kwa ile boma akiongea, kwa sababu wale mawifi wakimwona wajue bado kaka yetu yuko, kwa sababu wakimwona ule wanapata picha ya kaka yao. Pia wazazi sisi huchangia sana pahali pakubwa, kwamba mtoto wako akishakwenda, hata saa ingine unaanza kutoa vijembe kusema oh, huyu mtoto wa kike ndio amefanya mume wake akafa. Wapi mtu anayejua mtu atakufa lini? Zile ni ndoto tu. Kwa hivyo sisi wazazi tunataka tuwape nafasi. Ukiolewa katika boma, mpe ule mama nafasi, mchukulie kama mtoto wako. Wewe mtoto wako akienda akifanywa kitendo kama kile, utasikia vipi? Kwa hivyo jihisi pia ule ni mtoto wako, mlee vile mume wake alikuwa anamweka, mshauri. Kukiwa na jambo la familia, mleteni karibu, atoe mawazo yake, mumsikize. Saa ingine pia anaweza inua familia, kwa vile yeye bado yuko kwa ile boma, akijua yeye anahesabika yuko kama boma, kama Mungu alimjalia watoto ni mama watoto, na kama kwa hiyo boma bado yeye anajihesabu ni mke. Leo hii mwamwanzia vituko, mashemeji naye ndio hao hawatakagi kuona wewe mkakako amekwenda hata bado siku 3, unaanza kumwambia shemeji yako ati oh, wajua ule alikwenda, wacha nikuoe. Hata kuoa ni kitu, ni mapenzi, ni damu zimevutana, ni watu ambao wamekaa pamoja wakapendana, wakahisiana. Wewe leo tu atokea kule utatokea, wamwambia mtu akuoe kwa mangapi?